Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Leo hii tunaangazia ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, katika mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa uliopo eneo la Iyumbu jijini Dodoma. Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu aliweza kukabidhi nyumba 103 kwa idara ya uhamiaji nchini Tanzania baada ya kununua nyumba hizo kutoka mradi huo. Pamoja na makabidhiano hayo aliyoyafanya Waziri Mkuu, alilipongeza Shirika la Nyumba la Taifa kwa kazi nzuri inayofanya. Katika hafla hiyo alikuwepo Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi na viongozi wa taasisi mbili za Shirika la Nyumba la Taifa na Idara ya Uhamiaji. Kabla ya kusikiliza maelezo mbalimbali na maelekezo ya Waziri Mkuu, hebu tumsikilize Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene akielezea mambo kadha wa kadha yanayohusu idara ya uhamiaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa nyumba 103 za makazi ya askari na maafisa uhamiaji Iyumbu ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa lengo la kuimarisha makazi ya maofisa na askari wa uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 na 2020, chama kilijiwekea malengo ya kuviimarisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuviongezea rasilimali watu na rasilimali fedha kwa kadri uchumi utakavyoruhusu. Katika kutekeleza hilo, mnamo mwezi Agosti mwaka 2019, idara ya uhamiaji imefanikiwa kuajiri askari wapya 400 ambao tayari wamehitimu mafunzo ya awali na sasa wanafanya kazi sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, idara ya uhamiaji imeendelea na utekelezaji wa miradi ya uhamiaji mtandao ambapo katika kipindi cha Januari 2018 hadi sasa idara imeendelea kutoa huduma za kiuhamiaji kupitia mfumo wa kielektroniki, yani e-immigration. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema haya yote ambayo ni mafanikio makubwa sana katika idara hii ya uhamiaji na pengine ni mambo makubwa yanaweza kuwa yamefanyika katika kipindi hiki kuliko pengine awamu nyingine, kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na wenzangu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu na Rais wa Zanzibar kwa ushirikiano mkubwa mnaotuonesha katika kutekeleza majukumu yetu.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata maelezo mafupi kutoka kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene, na sasa tumsikilize Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Maulidi Banyani ambaye alikuwepo katika makabidhiano hayo, naye kwa kifupi aliweza kuzungumza yafuatayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa, hii ni siku ya furaha kwa sababu ni siku ambayo tunakabidhi nyumba hizi za mwisho 40, lakini zingine 63 katika urasmi wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwetu hii ni biashara, na kwa kuwa ni biashara basi tunayo furaha kubwa sana kwamba leo tumefanya biashara kubwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuja hapa leo kuwa miongoni mwetu ili tuweze kuhakikisha kwamba hili linalotendeka hapa linaweza kuwafikia Watanzania kwa ujumla wake na umuhimu wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, makabidhiano haya ya jumla ya nyumba 103 tunayafanya hapa leo ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ametolea agizo miaka kadhaa iliyopita. Katika agizo lake Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba CGI atafute nyumba popote pale zinapopatikana, na sisi shirika la nyumba tukaona hiyo ni opportunity, na kwa kuwa tuliona ni opportunity basi tukaichukua, na leo hii tumeikamilisha na tunakabidhi nyumba hizo kwa watu wa uhamiaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi, napenda nikushukuru wewe binafsi pamoja na viongozi wote wa serikali ya awamu ya tano kwa jitihada mnazozichukua katika kuboresha maisha ya watumishi na wananchi wa Tanzania. Sisi kama NHC tutaendelea kuongeza kasi ya ujenzi za nyumba na makazi ya namna hii katika kila mahala ambako zitahitajika, ili Watanzania hawa ambao wanatoa huduma katika maeneo mbalimbali waweze kupata nyumba zilizo bora na makazi yaliyo bora, yaliyopangwa kiutaratibu na yenye huduma zote za msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ambao umejengwa hapa katika eneo la Iyumbu ulianza kujengwa rasmi mwaka 2016. Eneo ambalo nyumba zimejengwa hivi sasa ni jumla ya ekari 40 kati ya ekari 234 zilizoko katika eneo hili ambalo Shirika la Nyumba la Taifa lina umiliki halali. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili limepangwa, lina barabara na kila kiwanja kinasimama katika eneo lake na kila nyumba itapata hati yake ya msingi ambayo ndio tunakamilisha hilo zoezi la kutafuta hati hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa katika eneo hili tumeshajenga jumla ya nyumba 201. Na kwetu sisi uhamiaji ni mteja mkubwa kwa sababu katika nyumba 201 tulizozijenga wao wamechukua nyumba 103. Hizi nyumba zilizosalia zimechukuliwa na watu mbalimbali na taasisi zingine za serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nyumba hizi ambazo tunazikabidhi leo zina size tofauti. Ziko nyumba za size ya square mita 75 ambazo jumla yake ziko nyumba 45, ziko nyumba za square mita 85, ziko nyumba za square mita 115 ambazo zitakaliwa na maafisa kidogo wa ngazi za juu. Nyumba hizi zote Mheshimiwa Waziri Mkuu zina vyumba vitatu. Na kwamba nyumba hizi ni zile ambazo hazijaungana. Tulipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wateja wetu kwamba zile nyumba zetu ambazo zimeungana huwa kidogo hawazipendi kwa sababu zinapoteza vitu vingi, privacy na hata ile ownership inakuwa na tatizo kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi nyumba hapa zimesimama zenyewe, yani stand alone. Na kutokana na hiyo zimejengwa katika nafasi zilizo mzuri. Katika nyumba za awali, ile awamu ya kwanza tulijenga nyumba zilizokuwa katika space ya square mita 300. Lakini hizi ambazo tunazikabidhi leo tumezijenga katika space ya square mita 400 mpaka square mita 500. Kwa hiyo hizi zina maeneo makubwa zaidi na hata ile privacy imeimarishwa zaidi kuliko zile nyumba za awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza awali, mwaka 2017 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamua kuwapatia idara ya uhamiaji makazi bora na ya kisasa. Na kutokana na hilo, sisi kama shirika la nyumba tumeshakamilisha ujenzi wa nyumba hizo na leo hii tutakabidhi rasmi. Tulishakabidhiana bila rasmi kule nyuma, lakini leo hii tunakabidhi rasmi nyumba 103 ambazo zimejengwa katika eneo hili. Mchanganuo wa nyumba hizo ni kama ifuatavyo: nyumba 13 zenye ukubwa wa square mita 79, nyumba 80 zenye ukubwa wa square mita 85 na nyumba 10 zenye ukubwa wa square mita 115. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye nyumba hizi kuna nyumba hizi 10 zina chumba maalum kwa kule nyuma. Iko chumba ni cha ziada. Sisi ndani ya shirika la nyumba huwa tumekipa jina, tunakiita toroka uje. Yaani ni chumba ambacho kinaweza kikahudumia vijana wale wanaokuwa, au mtu anaweza akampangisha mtu mwingine akawa anapata ziada. Lakini hapa kwa sababu hizi ni nyumba za taasisi, naamini kabisa afande CGI atakuwa na mpango maalum ya kuzitumia hizo nyumba. Labda atakapokuja hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu atatueleza mpango wake wa matumizi wa hizo nyumba zenye chumba cha ziada cha nyumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa na kuendelea kuliamini na kulipatia miradi mbalimbali ambayo kwa sasa tunayo miradi takriban 40 nchi nzima. Iko miradi ya nyumba za kuishi, lakini pia iko miradi ya ofisi na matumizi mengine ya taasisi kama hospitali na huduma za namna hiyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu sisi leo ni kwamba tunaomba serikali ya awamu ya tano, hasa hasa Mheshimiwa Rais aendelee kutuamini, aendelee kutupa kazi za namna hii zaidi. Tuko tayari kuzifanya kazi hizi na tunamhakikishia kwamba hatutamwangusha na nyumba tutakazozijenga zitakuwa za kiwango cha hali ya juu.
Kadhalika, kamishna wa idara ya uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala aliishukuru serikali kuiwezesha idara hiyo kununua nyumba zake na aliweza kusema mambo yafuatayo.
Nashukuru kwa kupewa fursa hii adhimu ili niweze kutoa neno fupi la shukurani katika tukio hili la makabidhiano ya nyumba 103 za makazi ya maafisa na askari wa idara ya uhamiaji zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania hapa Iyumbu, Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kwako binafsi pamoja na serikali ya awamu ya tano kwa kutuwezesha idara ya uhamiaji kupata nyumba 103 za makazi kwa maafisa, askari na watumishi wa idara ya uhamiaji ambazo leo zitakabidhiwa rasmi. Hatua hii ni kielelezo cha kipaumbele ya serikali katika kuboresha makazi ya askari na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla. Tunapongeza Shirika la Nyumba Tanzania kwa kubuni mradi huu mkubwa na kuboresha mazingira ya makazi kwa wananchi, pamoja na sisi tukiwa wanufaika kwa kuuza nyumba bei nafuu ambazo sisi pia tumekuwa wanufaika wa mradi huu. Nyumba 103 za makazi watumishi ya uhamiaji ni kiasi cha shilingi bilioni 5.3. Mheshimiwa mgeni rasmi, upatikanaji wa nyumba hizi utasaidia sana maafisa na askari wa uhamiaji kuishi maeneo maalum badala kama ilivyokuwa awali ambapo walilazimika kutafuta nyumba za makazi uraiani. Sambamba na hilo, itasaidia kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, kwani itakuwa ni rahisi kuwapata askari walio katika eneo moja mara wanapohitajika. Hivyo nyumba hizi zitakuwa ni chachu kwa maaskari na maafisa wa uhamiaji kufanya kazi kwa bidii na hivyo kuongeza ufanisi katika kuimarisha ulinzi na usalama wa taifa letu.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na kama nilivyokueleza, kipindi chetu kwa siku hii ya leo tunaangazia ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa katika mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa ulioko eneo la Iyumbu jijini Dodoma, ambapo idara ya uhamiaji nchini imekabidhiwa nyumba 103 ilizozinunua kutoka Shirika la Nyumba la Taifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana Iyumbu. Kila mara tunapofika hapa na kuzungumzia miradi hii ya nyumba za gharama nafuu, lazima tuanze kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu pale wizarani pale tunajua aliwahi kukaa na yeye ndio muasisi wa uanzishaji wa hizi nyumba za gharama nafuu na kuwauzia wananchi. Lakini pia tuliponunua hili eneo ekari 234 tukasema tulitumie kwa ajili ya kujenga nyumba za gharama nafuu. Yeye mwaka 2017 ndiye aliyekuwa mzinduzi wa eneo hili katika mradi huu wa Iyumbu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa yote, kwanza kwa kubuni na kuanzisha mpango wenyewe wa kitaifa wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, lakini pia kwa kuzindua rasmi eneo hili la ujenzi wa nyumba za gharama nafuu hapa Iyumbu, ambapo na uhamiaji nao wameponea hapa hapa, maana nao wamebahatika kupata nyumba zao katika mradi huu ambao una historia kubwa. Mheshimiwa Rais kaja, Mheshimiwa Waziri Mkuu kaja. Kwa nyinyi mmebarikiwa sana makazi wa hapa na mna baraka zote na mmepata heshima kubwa. Hongereni sana wana uhamiaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili ekari 234. Historia imeshaelezwa kwamba tutatumia shilingi zaidi ya bilioni 14.3 tutakapomaliza nyumba 300.
Mtu anaweza akajiuliza bilioni 14 ni nyingi, lakini kama walivyosema waheshimiwa wabunge wenyeji wa eneo hili, ulikuwa msitu. Kwa hiyo fedha hizi zimetumika katika kupabomoa hapa mahali, kupalevo, lakini barabara hii, kuvuta maji, kuvuta umeme, hizi barabara na huduma zote unazoziona zimeunganishwa. Kwa hiyo kila mtu mwenye kipande cha nyumba anayenunua hapa pamoja na hawa, kuna element kidogo anachangia katika gharama hizi, kwa sababu eneo hili halikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hizi bilioni 14 zinaweza kuonekana ni nyingi, lakini kuna kazi kubwa imefanyika kabla ya ujenzi wa nyumba hizi. Kwa hiyo hii ni gharama yote, zitakapokamilika zote ndio itafikia gharama hii. Kwa sasa hazijakamilika. Tumeshajenga nyumba 201 zilizokamilika kabisa. Kati ya hizo 103 zimeshanunuliwa na uhamiaji. Mheshimiwa Rais siku ile ile alipozindua aliwatunuku watu wa uhamiaji na kuwakabidhi hizi nyumba 103, lakini ambazo ndio tunamalizia leo. Lakini ziko nyumba nyingine 31 ambazo ni kama zimekamilika kidogo, lakini ziko kwenye hatua ya mwisho. 20 zimeshauzwa, bado 10. Kwa mna bahati hapa kusikia hii siri, ziko 10 zimebaki hapa, na pengine mnaweza mkabaki mkapata bahati mkapata kwa bei maalum ya immigration. Kwa hiyo changamkieni hiyo fursa. Na hizi 68 tunamalizia ili tukamilishe awamu ya kwanza ya mradi huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa msukumo mkubwa hasa wa Mheshimiwa Rais, na wewe mwenyewe umefuatilia sana, viongozi wakuu mmefuatilia sana ili shirika, na sasa ni kama mmeliundaunda vizuri hivi. Maana tunayo bodi mpya ambayo imeanza vizuri sana, na tunaye mkurugenzi mkuu ambaye naye anajitahidi, ameanza vizuri sana, na ndio maana mambo yanakwenda kwa kasi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, shirika la nyumba sasa linaenda vizuri na program zao zote zinaenda vizuri. Hivi sasa kama alivyosema mkurugenzi, wameanza kuaminiwa. Zamani hapo walikuwa wanashirika tanzu la ujenzi, lakini unajua tena tuliingiwa na wimbi nchi hii kwamba unaweza kuwa na kampuni yako usiitumie kwa sababu ya vikamisheni kamisheni, kazi zote tunatoa kwa contractors. Sasa hivi hawafanyi tena, wanajenga kila kitu kwa kampuni yao. Kwa hizi nyumba wamejenga wenyewe, na miradi hivi sasa 41 walioaminiwa na serikali wanajenga wenyewe. Kati ya miradi hiyo 41, 37 ni ya TFS, Wizara ya Mali Asili. Miradi mitatu ni ya serikali, ule wa machinjio makubwa kabisa Dar es Salaam Vingunguti, lakini hospitali ya rufaa ya Musoma, hospitali ya rufaa ya Mtwara. Lakini pia hivi karibuni wamepewa mradi mwingine wa TMDA, wanajenga makao makuu yao hapa. Hii ni miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na kampuni tanzu ya shirika la nyumba. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wakuu kwa msukumo huu wa kuwachangamsha na kuwaamsha National Housing ili waweze kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini pia katika mwelekeo huu wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, tumetoka mbali, lakini sasa tumejifunza sana. Kuanzia sasa tumeanza programu mpya. Hivi sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamaliza hizi nyumba 68 zilizobaki, lakini tunazo fedha tunajenga nyingine kuanzia mwezi wa 7 nyumba 400. Katika hizo nyumba 400 tutajenga za magorofa apartment 100 pale jirani na Ikulu Chamwino. Na nafikiri miongoni mwa waliopo hapa atakuwa mteja wetu peke yake. Mimi nafikiri tukijenga zile tunajua mteja wake atakuwa nani. Tutajenga apartment 100 na nyumba 300 tutazijenga hapa. Hizi nyumba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kujifunza tunahitimisha awamu hii ya 5 kwa kujifunza vizuri, hasa katika eneo hili la makazi. Wananchi wanahitaji makazi bora lakini ya gharama nafuu. Kwa nyumba hizi tunazojenga, mwananchi atalipa siku tunapompa funguo ya nyumba. Na kwa mara ya kwanza sasa serikali itakopesha, itawasaidia wananchi kukopa kununua nyumba hizi na watalipa riba ya tarakimu single digit isiyozidi 10%, yani itakuwa single digit kwa mara ya kwanza. Mikopo hii wananchi watakopa Katika benki ya Azania ambaye tumenegotiate, tumeingia nayo mkataba kwa single digit, na sisi tutakopa sasa, na sisi tutakopa, lakini tutapata faida, na kwa mara ya kwanza wananchi wataweza kukopeshwa hizi nyumba na sisi tutawasaidia kulipa, na muda wa kulipa madeni umeongezwa kidogo. Mwananchi hawezi kukatwa miaka 5, hasa wafanyakazi wanaolengwa wakawa wamemaliza deni hili. Tutawapeleka mpaka miaka 15 hivi, tunaamini kwamba wanakuwa wana uwezo wa kulipa. Kwa hiyo hapo ndipo tulipofikia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumewezeshwa na sisi tumechangana na zetu, tumejiwezesha, tunafikiri tumebuni utaratibu mzuri. Tutauza hizo nyumba, tutajenga nyingine, tutajenga nyingine, lakini tutaenda kwa clusters. Maeneo mengine tutajenga hizi za ghorofa hatuuzi hapa Dodoma. Kila nyumba tutakayojenga ya ghorofa nchi hii sasa hatutauza, tutapangisha. Kwa hiyo tutajenga nyumba mchanganyiko. Tutauza hizi za wananchi maskini za chini, tutawapa hati zao, lakini tutajenga vile vile na nyumba za ghorofa ambazo tutapangisha, zitakuwa mali ya shirika la nyumba mfululizo. Kwa hiyo mafanikio makubwa yamepatikana na tunaamini kwamba tutaendeleza, pengine tutafika mahali tutaweza kutosheleza mahitaji ya wananchi, hasa walioitikia wito wa kuhamia hapa Dodoma, wakiwemo watumishi wa serikali.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata ujumbe mfupi, tuendelee na kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Baada ya kusikiliza mambo mbalimbali yaliyozungumzwa na viongozi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Shirika la Nyumba la Taifa na Idara ya Uhamiaji, sasa tumsikie Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, akilipongeza Shirika la Nyumba la Taifa kwa kazi nzuri inazofanya na kuelekeza mambo kadha wa kadha yanayohusu taasisi ya Shirika la Nyumba la Taifa na Idara ya Uhamiaji. Na sasa tumsikilize.
Niungane na wote kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha leo kutujalia kuwa na afya njema na hatimaye kutukutanisha hapa pamoja ili kushuhudia tukio hili la makabidhiano ya nyumba za makazi ya maafisa wa idara ya uhamiaji zilizojengwa na shirika letu la nyumba la taifa. Ni ukweli usiofichika kuwa makabidhiano ya nyumba hizi 40 baina ya shirika la nyumba la taifa na idara ya uhamiaji ni moja kati ya vielelezo vya utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwapatia maafisa na askari wa idara ya uhamiaji nyumba 103. Nawapongeza sana shirika la nyumba kwa kazi nzuri mnayoifanya inayovutia pia hata ndani ya serikali na kuamua nyumba hizo zitumike pia na watumishi wa serikali wakiwa makamanda wetu. Na kama alivyosema waziri wa ardhi, kazi nyingi mnazifanya na mimi nimeshuhudia kwenye miradi yenu kadhaa ambayo mnafanya. Kwa kweli sasa mmeleta changamoto pia hata kwa taasisi yetu ya nyumba Tanzania ambayo inakuwa imejenga nyumba nyingi hapo nyuma, na tumeona National Housing mnajenga kwa mafanikio makubwa. Hongera sana National Housing. Niwapongeze viongozi wote mlioandaa tukio hili leo, La makabidhiano ya nyumba hizi kwa jeshi letu. Nyumba nimeziona kutoka naingia pale na hata pia hapa nimeona pande zote mbili. Nyumba ni mzuri, zinavutia na zinaonekana kuwa za viwango kabla sijasogea. Kwa hiyo hongera sana National Housing. Na mimi nimepata bahati ya kutembelea miradi yenu. Nimeenda mradi wa machinjio Vingunguti, nimetembelea hospitali kubwa kabisa ya kanda kule Mara, nimetembelea hospitali ya kanda pia kule Mtwara, nimepata bahati ya kutembelea jengo la halmashauri kule Mahenge, pia Handeni. Kazi zote ni za National Housing, lakini kubwa zaidi ni ile kazi mzuri mlioifanya kwenye mji wa serikali. Hongera sana National Housing. Tulidhani hamwezi, kumbe sasa mnaweza. Kuendeleeni kuimarisha taasisi yenu ya ujenzi, itawapa faida kubwa. Mmeonyesha mna uwezo, mna viwango, na hiyo ndio sifa moja kati ya taasisi ambazo zinaweza kufanya vizuri. Waheshimiwa viongozi na wageni wote waalikwa, nyote mtakubaliana nami kwamba leo ni siku muhimu kwa sekta ya nyumba, kwani ujenzi wa nyumba za namna hii ni muhimu katika kuimarisha upatikanaji wa huduma bora kwenye taasisi zetu za serikali. Pamoja na hilo, lakini pia maboresho yanayofanywa na shirika la nyumba kwa kutoa nyumba kwa wafanyakazi inaleta maboresho pia ya ufanisi wa wafanyakazi wetu ambao wanapata makazi kwenye nyumba hizi. Vile vile utekelezaji wa mradi huu umetoa ajira zaidi ya 1000, ikiwa ni sawa na ajira 800 za mafundi na ajira 200 kwa watoa huduma za chakula, yani mamalishe, babalishe na wote ambao wamejihusisha katika kutoa huduma kwa wanaofanya kazi kwenye maeneo haya. Upatikanaji wa ajira hizo umechangia sana kuongeza kipato kwa walengwa na kusaidia kujikwamua dhidi ya umaskini. Ndugu wageni waalikwa, ujenzi wa majengo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inayosisitiza ujenzi wa majengo ya ofisi na makazi kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuipunguzia serikali gharama ya kodi ya pango pamoja na kuimarisha utendaji na uwajibikaji wa watumishi wa umma katika kuwahudumia Watanzania. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa niaba yenu nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi wake wa busara aliochukua kuwapatia fedha idara ya uhamiaji kwa ajili ya kununua nyumba hizi za makazi ili kuboresha utendaji wao wa kazi ndani ya idara hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais ambao leo hii tunashuhudia utekelezaji wake utasaidia sana kufanya maafisa na askari wa uhamiaji kukaa kwenye makazi hayo kwa pamoja, kuweza kushirikiana katika kutekeleza majukumu yao ya kazi, lakini pia hata majukumu yao ya kijamii kwa pamoja. Hivyo basi, makazi haya yawe chachu kwenu maafisa na askari katika kutambua wajibu wenu wa kutoa huduma iliyo bora na inayokidhi mahitaji ya wateja ambayo ndio waajiri wetu, yaani hao wananchi ndio waajiri wetu.
Leo hii tulikuwa tukikuangazia mambo yaliyojiri wakati wa hafla ya kukabidhi nyumba 103 zilizonunuliwa na idara ya uhamiaji kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Mpaka kufikia hapo, kipindi hiki hakina la ziada. Tunakushukuru mtazamaji mpendwa kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu. Tukutakie usiku mwema, lakini tukusihi tukutane juma lijalo katika kipindi kama hichi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa niaba wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi cha leo, mimi ninayekuaga naitwa Domina Rwemanyila.